Kila mmoja wetu aweke nia yake mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kama huyu baba ameweza kuhangaika kwa kansa ya koo miaka 7, na Yesu wa Ekaristi amemponya, hata wewe hicho kinachokuangamiza, kinachokusumbua, kiweke mbele ya Yesu wa Ekaristi jioni ya leo. Waweke watoto wako mbele ya Yesu wa Ekaristi, usiwasahau. Weka hitaji lako la msingi, weka kazi yako, weka biashara yako, weka malengo yako, weka kampuni yako, maono yako, kila kitu tukiweke mbele ya Yesu wa Ekaristi. Jizamishe ndani yake, jiachie. Unausikia mwili ni mzito, jiachie, relax mbele ya Yesu Ekaristi. Relax kabisa mbele ya Yesu Ekaristi. Mwambie, niko mbele yako, ninakuona, ninaomba unisikie. Leo iwe zamu yangu, leo iwe zamu yangu ya kukumbukwa. Leo iwe zamu yangu ya furaha. Leo iwe zamu yangu. Leo iwe zamu yangu. Iwe zamu yangu. Kuna maisha ambayo hatuwezi kumwambia mtu yeyote, mwambie tu Yesu wa Ekaristi. Kuna tabia fulani zimetushinda, mwambie Yesu wa Ekaristi. Kuna malengo fulani haujayafikia, mwambie Yesu wa Ekaristi. Mwambie. Endelea kuzungumza na Yesu wa Ekaristi katika hali ya upole, katika hali ya uponyaji. Yupo anaponya Yesu wa Ekaristi.
Anaponya virusi mbalimbali vya magonjwa, anaponya utumbo uliojikunja, presha, kisukari, maumivu mbalimbali. Wengine tuna changamoto za uti wa mgongo, kina mama tuna chango la uzazi linatusumbua. Mwambie Yesu Ekaristi, jioni ya leo niko mbele zako, naomba uniponye, naomba unisikie, naomba unione. Leo iwe zamu yangu, leo iwe zamu yangu, leo iwe zamu yangu. Yesu Ekaristi, leo iwe zamu yangu, leo iwe zamu yangu. Mwambie Yesu Ekaristi, leo iwe zamu yangu ya kukumbukwa, zamu yangu ya kusikilizwa, zamu yangu ya kuponywa. Ikiwa una changamoto ya kiafya, uko kwenye magonjwa, uko unatumia dawa, mwambie Yesu Ekaristi, nina changamoto hii kwa muda huu na kwa mazingira haya. Mwambie. Zama ndani ya Yesu Ekaristi, zama ndani, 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 ndani kabisa, ndani kabisa, ndani kabisa, zama ndani kabisa, zama ndani kabisa, mlilie ndani kabisa, tolee machozi ndani kabisa. Mwambie leo ni zamu yangu, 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 leo ni zamu yangu. Muoneshe namna ambavyo umeanguka mara nyingi, umefeli, umepata changamoto ngapi. Mwambie, vuta memori yako yote, halafu mwambie Yesu Ekaristi, ona ni haya ninayoyapitia jioni ya leo, ni haya ninayoyapitia jioni ya leo, na nimeyaleta kwako, nimeyaleta uyapokee, nimeyaleta unitue huu mzigo ambao umenielemea, ambao umekuwa mzito, ambao siwezi kusogea. Yesu Ekaristi, mwambie huyu mwana wa Mungu anatusikia. Watu ambao mekuwa tukiandamwa na roho ya uharibifu na mauti, leo iwe mwisho, iwe mwisho wa kuteseka na uharibifu wa aina yoyote, mateso, mauti ya kibiashara, mauti ya kikazi, mauti ya kiuzao, mauti ya kibiashara.
Mwambie Yesu wa Ekaristi. Basi tutasimama ili tusali kwa pamoja mbele ya Yesu wa Ekaristi, hasa hii roho ya uharibifu na mauti iliyokaa kwenye maisha yetu. Nguvu za Yesu wa Ekaristi zimeanza kufanya kazi ndani yetu, na hata ukijisikia vyovyote, mruhusu tu Yesu wa Ekaristi afanye jambo, kwa sababu anapita kuponya, anapita kubariki, anapita kufufua vitu vilivyokufa, anapita kuondoa maroho ya uharibifu, maroho ya mateso. Anapita Yesu wa Ekaristi, anapita Yesu wa Ekaristi, anapita Yesu wa Ekaristi. Roho za uharibifu, roho za uharibifu, roho za mateso, roho za mauti zilizofunga maisha yetu. Yesu wa Ekaristi sasa anapita kwenye maisha ya kila moja, anaondoa majini, mapepo, uchawi ulioletwa na roho ya uharibifu na mauti. Yesu wa Ekaristi anafungua watu ambao wamefungwa, wamefungwa, wamefungwa na roho za uharibifu na mauti. Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi, Yesu wa Ekaristi anafungua vifungo vyote ambavyo vimeletwa na uharibifu na mauti, roho ya uharibifu iliyojificha kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi. Uharibifu wowote uliotumwa na wachawi, Yesu wa Ekaristi leo, jioni ya leo, nguvu zake zinapita, nguvu zake zinapita, uwezo wake unapita, uwezo wake unapita, uwezo wake unapita, neema yake inapita. Mahali popote ambapo kuna uharibifu kwenye maisha yetu, Yesu wa Ekaristi anapita na anarudisha vitu vyote ambavyo shetani ameviharibu kwenye maisha yetu. Vyote ambavyo ameviharibu, Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, iwe ni kwenye biashara, ni kwenye kazi, Yesu wa Ekaristi anaenda kuvirejesha. Katika hali hii ya neema, hali hii ya ukuu ambapo Yesu wa Ekaristi anapita kati yetu, tutaenda kusimama na kusali na kuomba juu ya roho ya uharibifu na mauti isifanye kazi tena kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tutasimama, tutasali mbele ya Yesu Ekaristi. Hofu imeingia kwenye mioyo yao, ni Yesu Ekaristi anafanya kazi na kufukuza hiyo roho ya uharibifu na mauti ambayo imekaa kwenye biashara na kwenye kazi zetu. Uwe flexible, ujiachie, kwa sababu leo ni siku ya restoration, ni siku ya uponyaji, ni siku ya urejesho ambao Yesu Ekaristi anarejesha maisha yetu, mipango yetu na ndoto zetu. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo anavirudisha kwenye ulimwengu wa kiroho ambavyo vilikuwa vimeharibika. Mruhusu tu Yesu Ekaristi anafanya kazi. Tunaenda kusali kwa pamoja. E Yesu wa Ekaristi, niko mbele yako jioni hii Nikiwa na moyo wa shukurani, nikiwa na moyo wa imani, nimekuja mbele zako mwili na roho. Nimekuja mbele zako nikiwa na mwili na roho. Ninatetemeka nikiwa mbele zako kwa sababu ya utukufu wako, kwa sababu ya nguvu zako, kwa sababu ya mamlaka zako, kwa sababu ya enzi yako. Jioni ya leo ninaomba msamaha nilipokukosea na nikampa shetani nafasi ya kutesa maisha yangu, ya kufunga malengo yangu, ya kunirudisha nyuma, ya kuniaibisha na ya kunifanya nikalia. Jioni ya leo, Yesu Ekaristi, ninaomba toba na msamaha. Nakisogelea kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi, nikipiga magoti na nikiomba msamaha wako. E Yesu Ekaristi, leo nina jambo langu mbele yako, na leo ni siku yangu, leo ni zamu yangu. Unapoponya wengine, uniponye na mimi. Unapobariki wengine, unibariki na mimi. Unapowakumbuka wengine, na mimi unikumbuke. Unapoinua wengine, na mimi uniinue. Unapowapa wengine heshima, na mimi unipe heshima. Unapowapa wengine utulivu, na mimi unipe utulivu. Unapowapa wengine amani, na mimi unipe amani. Unapowapa wengine afya, na mimi unipe afya. E Yesu Ekaristi, jioni ya leo jambo langu ni moja kwako. Nimekuja mbele yako kufukuza, kuharibu roho ya mauti na uharibifu ambayo imefunga maisha yangu ya kiuchumi, ya kifamilia, ya kikazi na ya kimalengo. Yesu Ekaristi, Yesu Ekaristi, jioni ya leo ninasimama kama kuhani wako kwenye ulimwengu wa kiroho. Ninasimama kama mwanafunzi wako katika ulimwengu wa kiroho, na ninabeba damu yako, damu yenye heshima, damu yenye mamlaka, damu yenye uhai, damu yenye ukuu. Yesu Ekaristi, na jina lako kuu nalitaja, jina la mamlaka, jina la enzi la Yesu Kristo wa Nazareti. E Yesu Ekaristi, jioni ya leo ninaomba roho yoyote ya uharibifu inayofanya kazi kupitia damu yangu, kupitia malengo yangu, kupitia mipango yangu, roho ya uharibifu, ninakusemesha Kwa sauti ya damu ya Yesu ninakusemesha kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya mauti, popote ulipojificha kwenye maisha yangu, popote uliponifunga kwenye maisha yangu ya kiuchumi, ya kikazi, ya kifamilia, ya kimalengo, ya kiafya, ninakusemesha mbele ya Yesu wa Ekaristi. Roho ya uharibifu uliyeharibu maisha yangu, uliyeharibu tabia yangu, uliyeharibu ndoa yangu, uliyeharibu biashara yangu, uliyeharibu tabia ya watoto wangu, roho ya uharibifu, popote ulipojificha kwenye maisha yangu, popote ulipotegwa, popote ulipopandwa, popote ulipofichwa, popote unapotokea, jioni ya leo ninakuamuru, achia maisha yangu. Ninakuangamiza kwa damu ya Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia malengo yangu, achia uzao wangu, achia tabia yangu, achia malengo yangu, achia uchumi wangu. Ewe roho ya uharibifu, ninakuangamiza, ninakuangamiza, ninakuangamiza. Majini yote, mapepo yote, uchawi wote, magonjwa yote, mateso yote, mitego yote ya uharibifu iliyojificha kwenye maisha yangu, popote mlipojificha, nguvu za giza za uharibifu zinazoharibu maisha yangu, popote mlipojificha, na wanyunyizia damu ya Yesu, na wanyunyizia damu ya Yesu, na wanyunyizia damu ya Yesu, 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 kwenye uharibifu wa maisha yangu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sasa tunapoita damu ya Yesu juu ya uharibifu, kile ambacho umeona kikiharibika kwenye maisha yako, tunapoita damu ya Yesu kwa imani, kwa nguvu, nyunyiza damu ya Yesu. Kama ni biashara inaharibika, kazi inaharibika, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Tutakapokuwa tunaita damu ya Yesu kwa imani, unaona ikimwagika. Kuna nguvu za giza utaona zinakimbia zingine, kuna majini utaona yanaacha, kuna nguvu za giza utaona zinaacha uharibifu zilizoleta uharibifu, zimeleta uharibifu. Kuna majini yameleta uharibifu kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Tunapoita damu ya Yesu, utaona hiyo damu ya Yesu inavyofanya kazi, inavyofukuza hizo nguvu za giza kwenye hilo eneo. Chochote ambacho umeona kimeharibika kwenye maisha yako, tunapoita damu ya Yesu, chochote unachoona ambacho kimeharibika, tunapoita damu ya Yesu, unakileta kwa imani hapa mbele, na kwa imani uone damu ya Yesu ikinyunyizika kwenye hicho kitu ambacho kimeharibika. Kama ni mahusiano, kama ni kazi, kama ni biashara, kama unabeba mimba zinatoka, Kama unaota ndoto za ajabu ajabu usiku na kile unachoota kinatokea, Kinatokea. Tunapoenda kuita damu ya Yesu, wachawi wote waliotega uharibifu kwenye kazi, una biashara haikui, una madeni umekopa, lakini hakuna chochote ulichokifanya. Kwa hiyo tunapoita damu ya Yesu, muda huu inafanya kazi, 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 muda huu inafanya kazi. Damu ya Yesu, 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 mwagika, mwagika mahali palipo na uharibifu kwenye maisha yangu jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, naita damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kuna nguvu za giza zinaachia zilizoleta uharibifu kwenye maisha yetu. Zinaachia, zinaachia, zinaachia. Tunawaona, tunawanyunyuzia damu ya Yesu mahali popote mlipojificha. Tunawanyunyizia damu ya Yesu majini yote, mapepo yote ya uharibifu mahali popote mlipojificha, tunawachomoa, tunawachomoa kwa damu ya Yesu. Tunawachomoa, tunawachomoa, tunawachomoa kwa damu ya Yesu. Mahali mlipojificha tunawachomoa, tunawachomoa, tunawachomoa jioni ya leo kwa damu ya Yesu Ekaristi. Mahali mlipojificha, mahali mlipojificha, mahali mnapotoa mashambulizi ya kitabia, mahali popote roho ya uharibifu ilipoleta ulevi, ilipoleta misiba, ilipoleta miteso, damu ya Yesu jioni ya leo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mahali popote palipo na uharibifu, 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 roho ya uharibifu inaondoka, roho ya uharibifu inaondoka, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu, achia, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha ya huyo mama, huyo dada, huyo kaka, huyo baba, achia biashara yake, achia kazi yake, achia ndoa yake, achia watoto wake. Umeleta tabia mbaya ya uharibifu kwenye watoto, roho ya uharibifu iliyoleta ulevi kwenye ndoa, mafarakano, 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 iliyoleta vidonda kwenye ndoa, iliyoleta vidonda kwenye ndoa, roho ya uharibifu inayozuia usiolewe wala usioe wala usiwe na amani. Damu ya Yesu Ekaristi sasa inachomoa hiyo roho ya uharibifu mahali popote ilipojificha. Damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi inafanya operesheni mahali pote palipo na uharibifu, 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 uharibifu. Mitaji haikui kwa sababu kuna uharibifu, kwa sababu kuna hasara za mara kwa mara kwenye biashara. Kila unapopata mtaji hauinuki. Damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi inaenda kushughulika na hiyo anayeleta hasara kwenye biashara. Hasara zinaondoka, zilizoletwa na uharibifu zinaondoka, zilizoletwa na uharibifu, zilizoletwa na uharibifu zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Hasara zote, roho zote za hasara, roho zote za hasara, roho zote za hasara, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukata tamaa, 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 roho za kuwarudisha watu nyuma, roho za kuwarudisha watu nyuma, hasa majini mahaba na majini mahaba yaliyoharibu ndoa za watoto wa kike na wa kiume. Hizo roho za uharibifu zilizokuja kwa njia majini mahaba. Damu ya Yesu Ekaristi mahali popote mlipojificha tunawachomoa, tunawachomoa na kuwasalimisha chini ya nguvu ya msalaba wa Yesu Ekaristi. Jioni ya leo, mahali popote mlipojificha, mahali popote mlipojificha, uponyaji wa damu ya Yesu, uponyaji wa damu ya Yesu, uponyaji wa damu ya Yesu, uponyaji wa damu ya Yesu. Tunarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichoharibika, tunakirejesha, tunakirejesha Tunarejesha, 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 tunarejesha kwa damu ya Yesu Ekaristi. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kila kilichoharibiwa na wachawi, kila kilichoharibiwa na mapepo, kila kilichoharibiwa na nguvu za giza, kila kilichoharibiwa na nguvu za giza kwenye ulimwengu wa giza. Damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi. Tunarejesha watu ambao nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimeibiwa, sifa zao zimeharibiwa, nyota zao zimeibiwa kwenye ulimwengu wa giza. Tunazirejesha kwa damu ya Yesu. Nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa, nyota zilizoibiwa. Damu ya Yesu tunarejesha, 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 tunarejesha. Tunarejesha kila kilichoibiwa na ulimwengu wa giza. Tunarejesha, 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 tunarejesha nguo, nguo, nguo zilizoibiwa, nywele zilizoibiwa, nywele zilizoibiwa, nywele zilizoibiwa, kucha zilizoibiwa, kucha zilizoibiwa, kucha zilizoibiwa, kucha zilizoibiwa, kucha zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa, nguo zilizoibiwa na ulimwengu wa giza, nguo zilizoibiwa kichawi, nguo zilizoibiwa na waganga, tunazirejesha kwa damu ya Yesu. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha watu ambao wamefungiwa kwenye ulimwengu wa giza. Damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi. Tunarejesha, tunarejesha, tunarejesha kila ambacho kimeibiwa, uwezo ulioibiwa, uwezo ulioibiwa, ndoa iliyoibiwa, kazi iliyoibiwa. Damu ya Yesu Ekaristi, damu ya Yesu Ekaristi. Kila aliyeibiwa na ulimwengu wa giza, aliyeibiwa na ulimwengu wa giza, ambao sifa zao zimeibiwa, majina yao yameibiwa, kucha zao, waganga wa kienyeji, mahali popote, mahali popote watu walipozikwa, tunatuma damu ya Yesu, damu ya Yesu Ekaristi, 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 damu ya Yesu Ekaristi. Tunarejesha, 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 tunarejesha ufahamu wa watu ulioibiwa, nafsi za watu zilizoibiwa, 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 uzao, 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 uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa kupitia laana, uzao, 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 uzao ulioharibiwa, uzao ulioharibiwa, uzao ulioharibiwa kwenye ulimwengu wa giza, tunaurejesha uzao ulioharibiwa, uzao, uzao ulioharibiwa, uzao, uzao ulioharibiwa kwenye ulimwengu wa giza, uzao. Damu ya Yesu Ekaristi, tunarejesha uzao ulioibiwa, uzao, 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 uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa, uzao ulioibiwa. Damu ya Yesu Ekaristi, tunarejesha uzao ulioibiwa, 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 uzao, uzao, uzao ulioibiwa, ajira, ajira, ajira na faida zilizoibiwa kwenye ulimwengu wa giza, ajira, ajira na nafasi zilizoibiwa, ndoa iliyoibiwa na kuharibiwa kwenye ulimwengu wa giza. Damu ya Yesu Ekaristi. Tunaharibu kila walichochukua, tunaharibu kila walichochukua, kila alichokiiba shetani kwenye maisha yako na kwenda kukutesa, tunakiharibu huko kwa damu ya Yesu. Kila walichochukua, kila walichochukua, kila walichochukua, nguo walizochukua, nguo walizochukua, pesa walizochukua, damu ya hezi, damu ya hezi, damu ya hezi waliochukua, damu ya hezi waliochukua, damu ya hezi waliochukua, kwa damu ya Yesu Ekaristi tunaisafisha hiyo damu, tunaisafisha hiyo damu waliochukua, tunaisafisha hiyo damu waliochukua, hiyo damu waliochukua Yesu Ekaristi.
Tunaisafisha hiyo damu, tunaisafisha hiyo damu kwa damu yako. Tunaisafisha hiyo damu kwa damu yako Yesu Ekaristi. Waliofungwa uzazi kwa njia ya damu ya hezi, waliofungwa uzazi kwa njia ya damu ya hezi, kwa njia ya nguvu za giza, kwa damu ya Yesu tunarejesha, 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 tunarejesha. Basi tunaenda kusali kwa pamoja mbele ya Yesu Ekaristi juu ya roho ya mauti. Baada ya kumalizana na roho ya uharibifu, basi tunaenda kusali kwa pamoja mbele ya Yesu Ekaristi juu ya roho yoyote ya mauti inayotusumbua. Kuna watu wakilala wanaota wakiona majeneza. Kuna watu wakilala wakiota wanaota wakiona wanazikwa, wakiona wanazika ndugu zao, wakiona biashara zao zinakufa, wakiona wanafukuzwa, wakiona watoto wao wanateswa. Wengine wakilala wanaota wakiwa wanaona wanafukuzwa na majitu ambayo hawayaelewi, vitu vyao vinaharibika. Tunasali mbele ya Yesu Ekaristi, mauti yoyote iliyomeza uchumi wetu iutapike jioni ya leo. Mauti yoyote iliyobeba, iliyomeza uchumi wetu, mauti yoyote, mauti yoyote iliyomeza uchumi wetu, basi tutasali kwa pamoja mbele ya Yesu wa Ekaristi. Hawa ambao wanapiga kelele msiwatoe nje, mkiwatoa nje mnawatoa nje ya uwepo wa Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo kama hana vurugu mwacheni tu pale pale alipo, lakini usimtoe nje kwa sababu Yesu mwenyewe ndo yupo. Basi tutasali kwa pamoja mbele ya Yesu wa Ekaristi juu ya roho ya mauti, roho yoyote ya mauti iliyomeza uchumi wetu, kazi zetu na malengo yetu, iutapike kwa namna yoyote, iutapike. Ulete uchumi wako mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kazi yako ilete mbele ya Yesu wa Ekaristi. Nini ambacho kimekufa kwenye maisha yako? Nini ambacho umezika kwenye maisha yako? Umezika elimu, umezika malengo, kwa nini husogei? Mauti sio kufa tu kimwili, kuna kufa kiuchumi, kikazi, kiafya, kimalengo. Kuna wengine hawana sifa nzuri, maana yake sifa zao zimezikwa. Tunasali mbele ya Yesu wa Ekaristi na kumwomba neema yake na nguvu zake, yeye aliyeshinda mauti. Kwa hiyo tunatumia nguvu zake za ushindi wa mauti kushinda mauti, nayo tusonga mbele yetu. Tasali kwa pamoja. E Yesu wa Ekaristi, jioni ya leo ninakushukuru sana, wewe uliyeshinda mauti. Jioni ya leo nimekuja kuomba nguvu zako zile zilizoyashinda mauti, nguvu hizo hizo jioni ya leo ninazitumia, ninaziomba kushinda mauti yoyote inayonifuatilia kwenye maisha, inayofuatilia kazi yangu, mauti yoyote inayofuatilia malengo yangu ili kuyaua, mauti yoyote inayofuatilia uzao wangu ili uangamize, mauti yoyote inayofuatilia biashara yangu Jioni ya leo, e Yesu Ekaristi, ninaomba mahali popote, ewe roho ya mauti, mahali popote ulipojificha, jioni ya leo, kwa nguvu za Yesu Ekaristi, ninakuchomoa mahali popote ulipojificha. Ewe mauti, najua unasikia. Sasa ninakuamuru kwa nguvu za Yesu Ekaristi, mahali popote ulipo, ninakuangamiza. Ninawaangamiza waliokutuma, ninawaangamiza waliokutega, ninawaangamiza waliokuleta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mauti, achia maisha yangu, achia uchumi wangu, achia uzao wangu, achia juhudi zangu, achia malengo yangu, achia afya yangu, achia kazi yangu. Ewe mauti, ninakuangamiza kwa nguvu za Yesu Ekaristi. Mauti yoyote iliyofunga maisha yangu, mauti yoyote iliyofunga uchumi wangu, ninaiangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, huna mamlaka yoyote ya kutawala maisha yangu, ya kushikilia maisha yangu, ya kuchunguza maisha yangu. Ewe mauti, ninakuangamiza kwa nguvu za mbinguni. Ninakuangamiza, ninakuangamiza kwa nguvu za Pasaka. Ninakuangamiza kwa nguvu za Yesu Ekaristi. Jioni ya leo, mauti yoyote ambayo imechimba makaburi, ninayafukia kwa damu ya Yesu. Makaburi ya uchumi, makaburi ya kazi, makaburi ya afya yaliyochimbwa na roho ya mauti, ninayafukia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mauti yoyote inayonifuatilia, mauti yoyote inayochunguza kazi yangu, inayochunguza biashara yangu na kipato changu, ninaiangamiza, ninaiangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mauti yoyote ambayo imetumwa kwa njia ya ajali au imetegwa kwa njia ya ajali, kwa njia ya shoti za umeme, kwa njia ya mapigano, kwa njia ya migogoro ya ndoa, mauti yoyote iliyotegwa kwa njia ya kukata tamaa, Kwa njia ya kuangamizwa na wapenzi, kwa njia ya kuwekewa sumu, kwa njia ya kupata ajali barabarani, mauti yoyote iliyokuwa imetegwa kwenye maisha yetu, hasa kwenye uchumi, kwa njia ya kupata hasara, madeni, mauti iliyotegwa kupitia magonjwa ya muda mrefu kwenye familia, mauti iliyotegwa kupitia ulevi. Damu ya Yesu wa Ekaristi jioni ya leo, jioni ya leo. Basi kabla tujaimba sakramenti kuu, nitamwomba Baba Shemasi atamnyanyua Yesu wa Ekaristi pale juu. Sasa anapomnyanyua, maana yake kwa imani tunatamka mauti yoyote iliyokuwa imelenga kutuweka chini, hiyo mauti anaponyanyuliwa Yesu wa Ekaristi juu, tunachomoka kutoka kwenye roho za mauti zote, kutoka kwenye target tulizokuwa tumewekewa, target tulizokuwa tumewekewa na watu wabaya, target tulizokuwa tumewekewa na ulimwengu wa giza, kwamba ikifika muda fulani aangamie, ikifika muda fulani ateseke, zisitokee. Tazama anavyonyanyuliwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Anaponyanyuliwa anatunyanyua kutoka kwenye mauti. Tunatoka kwenye hayo makaburi ya mauti. Tunatoka kwenye hayo makaburi ya mauti ya magonjwa, mauti ya mateso. Nyanyua juu afya yako, nyanyua juu malengo yako, nyanyua juu uchumi wako, nyanyua juu uchumi wako, nyanyua juu maisha yako, nyanyua juu malengo yako, nyanyua juu kazi yako, ofisi yako. Huyo mwana kondoo wa Mungu anakwambia, mwanangu, nimekunyanyua. Tazama nilivyonyanyuka juu, ndivyo navyonyanyua maisha yako juu leo. Nyanyua maisha yako, nyanyua maisha yako, nyanyua maisha yako, nyanyua maisha yako. Nyanyua maisha yako, nyanyua maisha yako, nyanyua maisha yako kwa imani. Mwana kondoo wa Mungu amenyanyuliwa juu kunyanyua kila ambacho roho ya mauti ilikuwa imekiliweka chini, ilikuwa imekizika chini. Mwana kondoo wa Mungu anakinyanyua juu, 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 juu. Kuna watu ambao mlikuwa mmepangiwa kufa mwaka huu, hamtakufa. Hiyo roho ya mauti iliyokuwa imetumwa kwamba mwaka huu ufe, hautakufa, hautakufa, hautakufa. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti uliokuwa unataka kuua mwaka huu, hautamuua huyo mama, hautamuua huyo binti, hautamuua huyo baba, hautaua hiyo biashara, hautaua hiyo kazi, hautaua hayo malengo. Tunafuta ratiba zote za roho ya mauti zilizokuwa zimepangwa kutokea mwaka huu kwenye maisha yetu. Tunazifuta. Kama Yesu wa Ekaristi alivyonyanyuliwa juu, ndivyo tunavyonyanyuliwa. Hakuna atakayekufa mwaka huu. Hakuna. Hatutazika watoto, hatutazika watoto, hatutazika biashara, hatutazika kazi, hatutazika malengo, hatutakuwa chini. Yesu wa Ekaristi. Mauti yoyote iliyokuwa imejificha, mauti, mauti, mahali popote ulipojificha, tunakuchomoa kwa nguvu za Yesu Ekaristi. Tunakuchomoa, tunakuchomoa na tunakuangamiza kwa nguvu za huyu Yesu Ekaristi. Mahali popote ulipo, hautakufa, hautakufa. Wote waliokuwa wamepangiwa kalenda ya kufa mwaka huu, miezi inayokuja, hamtakufa, hamtakufa, hamtakufa. Tunawaua hao waliowatuma kuwaua, tunawaua mahali kokote waliko, tunawaua sasa. Wao ndo watatangulia kufa. Huo ufalme wa giza ndio unaoenda kufa sasa. Tunavuruga hizo ramani zao, kazi zao. Wao ndo watakufa, hao wachawi, hao waganga, hayo mapepo tunayaua yenyewe sasa. Tunayageuzia kibao, yafe yao, yafe, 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 yafe kwa damu ya Yesu wa Ekaristi na kwa nguvu zake. Vilinge vyote, madhabahu zote za giza zilizoagiza kutokea misiba kwenye maisha yetu, haitatokea, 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 haitatokea. Hao wachawi na vio vikao vyao, hao wauaji, hao watu wenye nia mbaya, nguvu za Yesu Ekaristi tunafuta kila kalenda, kila lililokuwa limepangwa baya kutokea mwaka huu halitatokea. Tunanyanyua maisha yetu juu, Yesu Ekaristi.
Basi kwa dakika moja tusali kwa pamoja mbele ya Yesu Ekaristi akiwa juu. E Yesu Ekaristi, ninayanyunyua maisha yangu juu. Ulivyonyanyuliwa juu, ndivyo na maisha yangu yatakavyokuwa juu. Ndivyo uchumi wangu utakavyokuwa juu. Ndivyo watoto wangu watakavyokuwa juu. Ndivyo afya yangu itakavyokuwa juu. Ndivyo mahusiano yangu yatakavyokuwa juu. Ndivyo ajira yangu itakavyokuwa juu. E Yesu Ekaristi, yeyote atakayejaribu kunishusha ashuke yeye mwenyewe. Atakayejaribu kushusha biashara yangu, kazi yangu, malengo yangu, uzao wangu, ndoto zangu, imani yangu, ashuke yeye. Na ninatamka kwenye ulimwengu wa kiroho na kimwili, sitashuka chini. Jina langu halitashuka chini. Uchumi wangu hautashuka chini. Kwa nguvu za Yesu wa Ekaristi, ninayalinda maisha yangu kwa kuyatamkia baraka, uhai, utakatifu, neema na utulivu. Asante e Yesu Ekaristi. Asante e Yesu Ekaristi. Asante e Yesu Ekaristi. Tunamshukuru Yesu Ekaristi kwa kutufungua, kwa kutuweka huru, kwa kutuponya. Ukiwa umeshikilia hiyo pesa yako, naomba dakika moja tusali. E Yesu Ekaristi, pesa hii niliyoishikilia inawakilisha chanzo cha uchumi wangu. Ninaomba nitakapoichanganya na pesa zangu zingine, baraka zako nilizoziomba hapa kupitia pesa hii, uchumi wangu usiharibike, uchumi wangu usirudi nyuma, uchumi wangu usimezwe, uchumi wangu uimarike. Ninaomba malaika wako na nguvu zako zishuke kwenye hii pesa, ili nitakapoiweka kwenye pesa zingine ikomeshe roho za chuma ulete, ikomeshe mazingaombo ya kila aina, ikomeshe roho za utapeli, roho za hasara, roho za hasara, roho za hasara zisionekane kwenye uchumi wangu. Roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni zisionekane kwenye uchumi wangu. E Yesu Ekaristi, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa ukuu wako. Tukiwa tunaendelea kumshukuru Yesu Ekaristi kwa neema zake na baraka zake, basi tuimbe wimbo wa sakramenti kuu.
Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate